Soko letu hapa lilianza nafikiri mwezi wa 8 ndio lilianza rasmi, pamoja na kwamba ujenzi na shughuli hizi zilianza kama mwezi wa 5, lakini tuseme kwamba mwezi wa 8 mwaka 2018 ndio soko letu lilianza kazi. Na katika kipindi hicho unaweza kuona kwamba kama kipindi cha miezi 6 hivi tumekwisha kukusanya mrahaba pamoja na maduhuli mengine ya serikali yanayofikia karibu shilingi bilioni 9.7. Lakini katika vipindi kama hivyo takwimu zinaonyesha kwamba tulikuwa tunakusanya kama shilingi milioni 500. Sasa jaribu kufikiria kutoka milioni 500 unakuja kwenye bilioni 9.7, ni kwamba ni mafanikio. Watu wengine wanasema maradufu, lakini sisi sijui tutaisema mara ngapi. Lakini vile vile hii inaonyesha kwamba kuna udhibiti sasa, udhibiti mkubwa wa utoroshaji wa madini. Lakini vile vile wananchi wameelimishwa na wameelewa umuhimu wa kuwa wazalendo, umuhimu wa kuitumikia nchi yao. Na kwa hiyo sasa hivi wananchi wanachojifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wakipata madini yao wanayapeleka katika masoko. Utoroshaji umedhibitiwa kwa kiasi kikubwa na cha kutosha. Na tuseme kwamba serikali yetu kwa kutambua kwamba kuna tija katika uchimbaji mdogo mdogo, ni nashukuru sana kwamba serikali hasa ya awamu ya 5 chini ya uongozi wa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli imeona kwamba ni vizuri wachimbaji wadogo wadogo wakapewa nafasi. Na kwa hapa Kahama kwa kweli wachimbaji wadogo wadogo wamepewa nafasi na wamejihusisha katika uchimbaji wa madini ya dhahabu, na iko tija ya uvunaji wa madini haya kama ambavyo nitawaeleza. Na tuseme kwamba ili sasa kudhibiti madini haya, vile vile tunashukuru serikali kwa utaratibu huu wa kuanzisha masoko. Niseme kipekee kabisa tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ametupa mwanga na mawazo yake na uongozi wake umetuwezesha sasa kutumia rasilimali hii dhahabu kuwa ya manufaa makubwa sana sana kwa wananchi. Lakini sio manufaa makubwa sana kwa wananchi, vile vile manufaa makubwa sana kwa serikali, kwa sababu kama mnavyoona hapa kuna maduhuli yanakusanywa, maduhuli mengi na ambayo tunaamini kabisa ndio msingi ama yana uchangiaji mkubwa wa maendeleo ya nchi yetu. Siwezi kusema kwamba naweza kuyataja maendeleo kwa sababu Mtanzania mwenye akili timamu na ambaye anafikiri inavyopasa hapaswi kuelezwa maendeleo ambayo yamekwisha kutekelezwa katika awamu hii ya 5. Na maendeleo hayo yanatokana na umakini wa rais wetu, yanatokana na umakini wa Wizara ya Madini, yanatokana na umakini wa watendaji wetu wa Idara ya Madini ambao wameweza kukusanya maduhuli haya yakawa ni sehemu ya mchango wa vyanzo vya mapato vya serikali yetu katika kutuletea maendeleo. Sisi tutaendelea kumuunga mkono na tutaendelea kutekeleza wajibu huu pamoja na maeneo mengine yote ya kiuchumi kuhakikisha kwamba uchumi wa Kahama unaendelea kukua, lakini serikali inaendelea kupata mapato na mapato haya yanakuwa ni kwa mujibu, ni kwa ajili ya maslahi ya maendeleo ya taifa letu.